Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa amezaliwa katika familia za kifalme, na kama tutambuavyo, wakati huo familia zilikuwa zikiishi kwenye nyumba za kifalme, basi walikuwa wana wafanyikazi wao ambao ni kama walinzi wao, lakini mara zote wamekuwa wakiwatumia watu wenye uchumi wa hali ya chini ambao kwa jina jingine huwa tunaita wajakazi. Kwa hiyo huyu mtoto kiume wa nyumba ya kifalme alikuwa na mjakazi wake. Sasa mtoto wa mfalme alikuwa anapendelea sana kuwinda, na mara zote wamekuwa wakifuatana, mtoto wa mfalme na mjakazi wake. Lakini mara kadhaa imekuwa ikitokea mtoto wa mfalme basi anatamani kwenda porini peke yake ili aweze kupata changamoto zaidi, kwa sababu anachokiamini yeye, akienda na mwenzie basi kama kuna mnyama atatokea, yeye akimshindwa basi mwenzie atamkamata. Kwa hiyo kwa namna fulani kama atakuwa ameshindwa hivi, na huyu mtoto wa mfalme alikuwa hapendi kushindwa hata siku moja. Kweli alikuwa hapendi kushindwa, alikuwa anatamani kuwa mbele kwa wakati wote. Kwa hiyo alijaribu kwa kila namna, wakati mwingine aweze kwenda peke yake ili akipata mnyama aweze kurudi naye nyumbani na aonekane jasiri mbele ya baba yake mfalme. Kwa hiyo mara kadhaa amekuwa akienda porini peke yake ili kufanya mawindo yake, na mara zote amekuwa akitumia mshale, kwa sababu kama tunavyotambua wakati huo enzi za ufalme, basi kulikuwa hakuna maendeleo makubwa sana ya teknolojia kama wakati huu, uwepo wa silaha nzito kama SMG, short machine gun, AK-47 na nyinginezo. Kwa hiyo mara zote wamekuwa wakitumia upinde kuwinda. Amekuwa akivaa upinde wake mgongoni mara zote kwa ajili ya mawindo. Siku moja akaenda msituni peke yake kufanya mawindo yake. Alipofika msituni, katika harakati za kukurupushana na mnyama mmoja, akajichoma na upinde wake sehemu yake ya mkono, na alipata jeraha kubwa tu ambalo baada ya hapo zikaanza kuchuruzika damu taratibu zikitua chini. Alisikia maumivu makali sana. Alichokifanya, alichana sehemu ya shati yake na kujifunga sehemu ile iliyopata jeraha, na kiasi fulani ilipunguza kutoka kwa zile damu nyingi. Lakini pia kama tunavyojua, wakati huo walikuwa wana mitishamba ambayo wanaweza kuitumia kwa kiasi kikubwa, tofauti na wakati huu tumekuwa tuna dawa za hospitali kama paracetamol, amoxicillin na nyinginezo nyingi. Kwa hiyo mwanamfalme akachukua baadhi ya dawa ambazo alikuwa akizifahamu, akajiweka kidole chake, akafunga na kile kitambaa, kisha akaanza safari ya kurejea nyumbani. Alipofika nyumbani, baba yake alishtushwa sana na ile jeraha alilokuwa nalo. Akasema, mwanangu, vipi? Kwa nini umepata jeraha? Je, kijakazi wako alikuwa wapi wakati huo? Ameshindwa kukuokoa wewe mwana mfalme. Je, anatambua majukumu yake? Lakini mwanamfalme akamtetea yule kijakazi wake akasema, hapana baba, nilitamani kwenda mwenyewe ili kujiimarisha kuwa imara zaidi, ili hata nikija kushika nafasi yako baba, nikawa mfalme, basi niweze kuwa mfalme jasiri na niweze kulinda ngome yetu dhidi ya maadui mbalimbali watakaotuzunguka. Kwa hiyo mwanamfalme aliweza kujitetea vyema kwa baba yake na baba yake aliweza kumwelewa. Kwa hiyo kijakazi wake akatoka katika matatizo hayo, hakuwa matatizoni tena. Baada ya kutibiwa na waganga wa pale katika jumba la kifalme, basi mtoto wa mfalme alienda kumtembelea kijakazi wake katika sehemu ya karibu tu. Alipofika pale, akamwonyesha ile jeraha kwa kijakazi wake, akamwambia, bwana rafiki yangu, nimeenda msituni kuwinda peke yangu, nimeumia sana, upinde wangu uliweza kunipa jeraha katika mkono wangu wa kushoto. Ona jeraha lilivyokuwa kubwa. Lakini cha ajabu, yule kijakazi wake hakuonyesha kushtushwa hata kidogo na ile jeraha alilolipata mwanamfalme. Mwanamfalme alishtushwa sana na hichi kitendo, akamuuliza, kwa nini? Mbona kama hauoni uzito wa tatizo langu? Mbona kama hauoni ukubwa wa jeraha langu?
Kijakazi wake akamjibu, hapana, nafahamu na naona ukubwa wa tatizo lako, lakini hiyo ndo stahiki yako. Kama wewe ni mwindaji kupata jeraha, hiyo ni stahiki yako, unastahili. Kwa hiyo siwezi kukupata, pole, unastahili kwa hichi ambacho umekipata, unastahili kukipata. Mwana mfalme alikasirika sana baada ya kusikia maneno yale kwamba eti anastahili kile alichokipata. Alikasirika sana. Alichokifanya, aliita walinzi wengine katika jumba la mfalme, akamwambia, mshikeni huyu mpumbavu, ananiambia kwamba nastahili hichi nilichokipata. Mwana mfalme kuumia anastahili, anastahili mwana mfalme kuumia, mshikeni, mwekeni ndani. Basi wale walinzi kwa kutii amri ya mwanamfalme wakamchukua yule kijakazi wake wakamfungia selo. Walivyomfungia basi wakawa wanampa adhabu mbalimbali kama vile kumwagia maji ya baridi na kumchapa fimbo. Alipata adhabu mbalimbali na alikaa selo kwa takribani siku kama 5 hivi. Na baada ya hapo mwanamfalme, baada ya kidonda chake kuanza kuponapona kidogo, lakini hakikuwa sawa sawia kwamba amepona kabisa, la hasha, alikuwa amepona kwa kiasi fulani. Kilichofuata basi alijaribu kuchukua upinde wake na mshale, akarejea tena mawindoni kwa mara nyingine tena, bila kujali kwamba ana jeraha bado ambalo halijapona, lakini akasema hapana, mimi ni mwanamfalme, lazima niende mawindoni. Akachukua upinde wake akarudi mawindoni. Alifika mawindoni na aliendelea na utaratibu wake ule ule wa kutaka kwenda peke yake mawindoni ili kujiweka imara zaidi, na alikuwa anaamini sana katika ujasiri. Alipofika mawindoni, alikutana na mnyama swala. Kwa kweli mwanamfalme alimtamani sana kwa sababu yule swala alikuwa amenona sana. Akamkimbiza kwa kiasi kadhaa, alijaribu kumpiga mishale kadhaa lakini ilishindikana. Akazidi kumfuata huku akimkimbiza. Kwa kweli mwanamfalme alikuwa ana mbio. Kwa wakati huu pengine tungesema labda anakimbia kama pikipiki aina ya boxer pengine kwa wakati huu, lakini alikuwa ana mbio sana. Alikimbizana na swala kwa umbali wa takribani maili kama 8 hivi, ambayo tukileta katika kilomita ni kama kilomita 14 hivi au 12. Basi alivyokimbiza naye, baada ya kukutana anaingia sehemu ambazo hazielewi hivi, ni kama sehemu za kutisha tisha, lakini hakukata tamaa kwa sababu alijitia ujasiri, alijivika ujasiri, aliendelea kumkimbiza yule swala mpaka akaingia katikati ya msitu. Kufika katikati ya msitu, akaona kama kuna ngome za watu hivi, kama kuna watu wanaishi pale, japo ilikuwa ni majumba ya ajabu ajabu, lakini kutokana na kuchoka kwake akaona pale ni sehemu ambayo naweza nikapata msaada, labda nikapata maji na kushusha kiu yangu. Kwa hiyo alijaribu kwenda kusogelea yale majumba. Alipofika pale akaona kama ni watu ambao hawaeleweki hivi, ni kama watu lakini sio sura zilizokamilika. Baadaye kuvuta picha akaona ni kama mazimu hivi. Mazimu yani ni wale watu kama waliofariki miaka ya zamani na baadaye wameweza kurejea tena, wanakuwa na sura hazieleweki hivi. Kwa watoto wa sasa mnaita mazombi. Akakutana na mazombi. Alipokutana na yale mazombi, basi alishtuka sana kutoka, lakini kwa sababu alijitia ujasiri hakuweza kukimbia, alisimama na alikuwa tayari ashazingirwa na wale mazombi. Akakubali kutii amri, akapiga magoti. Alipiga magoti, wale vijakazi wa zimu kuu sasa, wale mazimu pia walikuwa na mkuu wao, akasema mleteni huyo kijana, itakuwa nyama nzuri sana, kwa sababu yule zimu alikuwa amezoea kula nyama za watu. Wakamchukua yule mtoto wakampeleka mbele yake, akasema mnitafutie nyama nzuri kweli. Wakati anataka amchome kisu, kwa sababu alikuwa na utaratibu wa kula nyama ya mtu mzima mzima, kwa hiyo anakata kipande hadi kipande. Alitamani kuanza na mkono wa kushoto kukata nyama ya sehemu ya mkono wa kushoto. Alivyoona mkono wa kushoto akaona kama kuna jeraha hivi, akamwambia, bahati yako kijana, kwa sababu mimi kama mkuu wa mazombi siwezi kula nyama yenye jeraha, kwa hiyo siwezi. Kwa hiyo ni bahati yako. Pia katika ngome yetu hatutumii mizoga, sisi si ofisi, sisi tunakula nyama zilizo bora, zisizo na jeraha lolote. Basi kijana wa mfalme alivuta pumzi kubwa sana na kushusha tena kwa kuonesha kufurahishwa au kufarijika na yale maneno. Baada ya hapo, mwanamfalme basi ikabidi ashike njia kurudi nyumbani. Alifanikiwa kutoka katikati ya msitu na kurejea nyumbani. Alipofika nyumbani katika kawaida yake mara zote akitoka mawindoni lazima akutane na baba yake kwanza au mama yake, maana ya malkia au mfalme, kabla ya kuendelea na mambo mengine au kurejea kwenye chumba chake maalum mwanafalme. Lakini kwa siku hiyo ulikuwa ni utaratibu tofauti kidogo, kwa sababu moja kwa moja alielekea selo ambako amemfunga rafiki yake kipenzi ambaye ni kijakazi wake ambaye amekuwa akiwa naye kwa wakati wote. Alipofika akamwambia walinzi, hebu mfungueni huyo, nataka kuongea naye. Walinzi kwa amri ya mwanafalme wakafungua mlango wakamruhusu kuongea naye. Basi mwana wa mfalme akaanza kutokwa na machozi makali sana, machozi mengi, akabubujikwa na machozi sana na akilia bila ya kutoa sauti. Yule kijakazi alishtushwa sana na kilio kile cha mwana mfalme, akasema, mwana mfalme, unalilia nini? Nimekuuzi nini? Nimekosa nini mbele yako mwana mfalme? Sema ili nitambue niweze kukuomba msamaha, au kama nimefanya makosa makubwa basi nipe adhabu na ustahili, lakini sio wewe kutoa machozi mbele yangu mwana mfalme. Mwana mfalme akamwambia, hapana kijakazi wangu, la hasha, wewe si sababu ya huzuni yangu, wewe si sababu ya machozi yangu, lakini nimetambua makosa yangu kwako, nimechukua uamuzi bila hata kutafakari kwamba kwa nini uliniambia nastahili kile kidonda nilichokipata, ile jeraha nililopata, kwa nini nastahili? Nilichukua uamuzi bila kutafakari, nimefanya makosa makubwa sana kijakazi wangu, naomba unisamehe. Kijakazi wake pia, hapana, hujakosa kunifungia mimi huku jela, kwa sababu kweli nimekuudhi mwanafalme, nimekosa mimi ndo nastahili kuomba msamaha wewe, sio wewe kuniomba mimi mwanafalme. Mwanamfalme akamwambia, hapana kijakazi wangu, hapana. Leo nilitoka alfajiri kuelekea mawindoni kama kawaida yangu, lakini nilipoenda mawindoni kuna swala nilimuona, nilifurahishwa sana, nilipendezwa naye sana. Yule swala alikuwa amenona sana, lakini alikuwa ana mbio sana na mjanja sana. Kwa hiyo ilinichukua muda sana kukimbizana naye, na wakati namkimbiza nikaelekea sehemu ambayo siifahamu, sehemu yenye kutisha sana. Nilipofika huko nikakutana na madudu ya kutisha sana basi ambayo yanatisha sana. Wakanikamata, wakanipeleka katika himaya yao, na wakaniambia lazima nitakuwa nyama ya mkuu wao, na wamependezwa sana na mimi. Lakini mkuu wao alivyoniona akasema, hapana, siwezi kula nyama ya mtu aliyejeruhiwa. Ndipo hapo nikakumbuka ule usemi wako kwamba nastahili kwa lile jeraha nililolipata, na kweli kama nisingekuwa na jeraha basi ningekuwa tayari nimeshaliwa na lile zimu, mpaka sasa nisingekuwepo, nisingeonana na wewe tena. Lakini kumbe kweli nimestahili, na ile jeraha limekuwa msaada kwangu, mpaka sasa niko hai. Nakushukuru sana kijakazi wangu, nisamehe sana, nimekosa mimi, nimekosa sana kukufunga jela bila kutafakari. Lakini kijakazi wake alinama chini na akatabasamu, akamwambia, hapana mwanamfalme, nakushukuru sana, mimi ndio inabidi nikushukuru wewe sana, nikushukuru mno Kwa sababu bila wewe na mimi ningekuwa marehemu sasa, mngeniita marehemu. Mwanafalme akashtuka, kwa nini? Kwa nini ungekuwa marehemu wewe wakati mimi ndo ambaye nilishikwa huko porini? Akamwambia, kama usingeni hukumu kwa mimi kukwambia kwamba unastahili kupata ile jeraha, basi natumaini leo tungeenda wote msituni kuwinda, kwa sababu mimi ni kijakazi wako, ni lazima niwe pembeni yako wakati wote. Najua tungeenda wote kuwinda. Kwa hiyo kama hilo zimu halili nyama zilizokuwa na watu walikuwa na majeraha, basi mimi ndo ningestahili kwa sababu mimi nisingekuwa na jeraha. Kwa hiyo mimi ningeliwa na ningekuwa marehemu. Nakushukuru sana mwanamfalme, nakushukuru sana, nitakutii na kukulinda kwa wakati wote. Basi mwanamfalme alimkumbatia kwa furaha sana rafiki yake huyu, kijakazi wake huyu. Alifurahi sana kwa kuona aliweza kutabiri yale ambayo yangeweza kutukia mbele. Toka hapo walikuwa marafiki sana, na yule mwanamfalme aliweza kumsimulia haya yote yaliyotukia kwa baba yake mfalme, na mfalme alifurahishwa sana na hiyo historia, na aliamua kumpandisha cheo yule kijakazi wa mfalme. Na kwa sasa yule kijakazi wa mfalme basi ni mkuu wa majeshi ya ulinzi yote ya ngome ile, na akapewa cheo cha kuwa mtabiri wa falme ile. Toka hapo waliishi maisha ya furaha na amani, na walipendana kwa nyakati zote. Funzo tunalolipata hapa, inabidi tutafakari kila tukiambiwa mambo. Usiweze kuchukua hatua bila kutafakari. Hakikisha unalitafakari lile ambalo unachukua, unalolipokea kutoka mtu, ndio unatolea maamuzi yake. Lakini pia kila tunachoambiwa kina maana, tujaribu kukitafakari na kukifanyia hatua. Asanteni. Msimulizi wenu ni mimi Isdory Mfuse. Tukutane tena katika simulizi ijayo. Asanteni kwa kunisikiliza. Muwe na wakati mzuri.